Leo siku ya Jumapili tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka wa 2029, ninayo furaha kubwa na kuishukuru sana nchi yetu kwa kuwa katika kusherehekea miaka 60 ya Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ni mwaka wa kihistoria kwamba Jamhuri ya Zambia nayo inatimiza miaka 60. Tanzania na Zambia tumekuwa na ushirikiano wa karibu, ni majirani zetu kuanzia kuwa mstari mbele katika kulikomboa bara la Afrika. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa letu Dr. Kenneth David Kaunda, baba wa taifa la Zambia, walikuwa ni watu ambao walikuwa karibu, walikuwa ni marafiki, walikuwa ni majirani, na tumeendelea kuwa majirani kupitia nyayo zao. Leo hii kupitia urafiki huu tunashuhudia madaktari bingwa, naomba kurudia na kusisitiza, tunashuhudia madaktari bingwa kutoka taasisi ya Jakaya Kikwete ya moyo kutoka Dar es Salaam, the Jakaya Kikwete Cardiac Institute, wakiwa wamekuja kwa ajili ya kushirikiana na madaktari wenzao bingwa wa hospitali ya taifa ya moyo ya Zambia kwa ajili kwanza kushirikiana na wenzao, pili kutoa uzoefu wao, na tatu kujifunza kutoka kwa wenzao mambo wanayofanya katika tasnia ya kutibu wagonjwa wa moyo. Ni jambo la kujivunia, ni jambo la kumshukuru Mungu, ni jambo la kulishukuru taifa letu kwa sababu limeweza kuwekeza kwa kiasi kikubwa sana katika sekta afya. Kwa kweli tumewekeza katika afya, kimiundombinu, kihuduma na kufunza watu, kwa sababu katika taasisi yoyote jambo la msingi ni watu. Kuna watu wa aina gani? Leo nashuhudia mbele yenu kwamba Tanzania katika tasnia ya afya kunao madaktari bingwa, na ndio maana wamevuka mipaka na kufika Zambia kuja kushirikiana na madaktari wenzao kuwatibu wagonjwa wenye shida ya moyo, wagonjwa ambao ni Waafrika wenzetu, majirani zetu, marafiki zetu katika hali zote. Tunashukuru sana uongozi wa Jakaya Kikwete Cardiac Institute. Tunashukuru uongozi wa taifa letu chini ya kiongozi wetu mahiri Mama Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri wa Afya, viongozi wote na Watanzania wote kwa ujumla katika kuhakikisha kwamba tunaishi na wenzetu vizuri, majirani zetu. Hakika tumeweza kutangaza utalii wa tiba, medical tourism, na tumetendea haki health security. Asanteni sana. Na niongeze katika